Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ndugu zangu wanahabari, kwenye mkutano huu kuelekea mchezo wa ligi kuu ya Vodacom 2020 2021, mchezo namba 251 kati ya Young Africans Sports Club na Azam FC ambao unatarajiwa kuchezwa kesho kama mtangulizi wangu alivyosema hapo saa 2:15 usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama ilivyo ada tunazungumza na makocha pamoja na manahodha ambao wao wanatueleza kiufundi maandalizi yakoje pamoja na hadhi ama hali ya vikosi vyao kabla ya kuingia katika huo mchezo. Tunaanza na kocha wa Azam FC Vivier Bahati. Coach, matokeo ya sare ugenini dhidi ya Dodoma Jiji, lakini pia matokeo ya ushindi wa mabao 3-1 waliopata Yanga dhidi ya Gwambina hapa nyumbani yanaufanya mchezo huu uwe wa kipekee. Labda maandalizi nyie kabla ya kuwavaa Yanga yakoje, na kwa kifupi tu waeleze watazamaji na waandishi wa habari kwa ujumla hali ya kikosi chako mpaka kufikia sasa ikoje?
Yes, asante kwa swali hilo. Ni kwamba hali ya kikosi ni nzuri, isipokuwa tu tuna mtu mmoja mwenye ana muda mrefu kwa majeruhi, ni Emmanuel Charles, hatakuwepo, ila wengine wote wenye wako kwenye squad ya timu wako vizuri, hakuna shida, hatuna swali la mtu atasimamishwa ajili ya kadi. Na imani wote atapata fursa kwenda uwanjani, atapambana ili tupate matokeo mazuri.
Maandalizi.
Maandalizi ni mazuri, tukitazama kwa tunatoka, tulikuwa Dodoma kama wiki nzima. Tumejaribu kuset kila kitu Dodoma ili turudi nyumbani kwa kufanya kazi nzuri. Tukitazama gap kati ya mechi ya Dodoma Jiji na kuja kucheza mechi ya Yanga sio kubwa, ila niseme tu kwamba hali ni nzuri, maandalizi ni mazuri, japokuwa tumepata sare mechi ya Dodoma. Sare ni mchezo umepita, tunakuja kuandaa mechi ya Yanga, ni mechi nyingine tofauti na ile ya Dodoma. Na imani level ya mechi ya Yanga haitawezi kuwa level ya mechi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo tuko vizuri, kwa hiyo level ya hali ya juu tutakuwa tuko vizuri.
Wakati wetu wanahabari kusikia kutoka kwa makocha kile ambacho nadhani hajakieleza hapa. Kwa maana nakaribisha maswali sasa.
Na coach, mchezo wa kwanza, raundi ya kwanza mlipoteza kwa bao 1-0 mkiwa kwenye uwanja wenu wa nyumbani. Kesho mko ugenini dhidi ya Yanga. Ukitumia reference matokeo yaliyopita, mnaipata tahadhari gani?
Ni kweli tumepoteza mchezo wa kwanza nyumbani, ila tukitazama mpira kwa sasa, kwenye mpira unaelekea, hakuna swali la nyumbani au ugenini. Inakuwa mcheza mpira sehemu yote anakuwa anaweza kucheza, kama unaweza unaweza tu. Kweli tumepoteza nyumbani mechi ya kwanza, haikuwa matarajio yetu, ila tuna imani kwamba mechi ya pili, japokuwa unazungumza kama tuko ugenini, kwa sisi tunasema kama sio ugenini ni nyumbani, si wote ni wote tunazoea. Na imani mechi ya pili itakuwa tofauti na mechi ya kwanza, tahadhari ni kubwa, na imani tutapata matokeo mazuri.
Swali la pili kwa mwalimu Vivier Bahati. Swali la pili kabla hatujahamia kwa nahodha Agrey Morris.
Mwalimu, labda unalieleza kwa mchezo wa kwanza.
Ameshalieleza hilo. Swali la pili. Yes.
Nafasi ya pili imekuwa Azam wamekuwa wakipambania sana katika ligi kuu Tanzania bara. Yeye kama kocha alizungumzia juu ya nafasi hiyo ya pili, maana alisema kama Yanga wanaongoza.
Kuongoza ligi ni kitu cha kawaida, na kutazama mechi zinabaki bado nyingi. Siwezi kusema kama mwenye yuko juu atamaliza kuwa bingwa, no. Tunasema kama matakuwa bingwa kwa sisi wote, hakuna mwenye anamfahamu mpaka leo. Na imani kama mpaka wiki ya mwisho tutajua nani bingwa, nani wa pili. Kwa sisi nia yetu kubwa ni kuwa tusimame juu ya ligi.
Swali la mwisho. Swali la mwisho. Aya, yametosha na asante sana mwalimu, tukutakie mchezo mwema.
Asante.
Aya. Sasa tuhamie kwa nahodha Agrey Morris. Yes, tunaweza kuswitch hapa.
Maswali yote sasa tumewamia haya.
Agrey, mwalimu amezungumza maandalizi kiufundi, amezungumzia hali ya kikosi chake. Lakini kwa upande wako wewe tunatamani kusikia tu kwamba ukiwa kama kiongozi wa wachezaji kuelekea mchezo huu nyie kama wachezaji mmejipangaje?
Cha kwanza ninachosema namshukuru Mwenyezi Mungu. Na pili kwa upande wetu kama sisi wachezaji kila mmoja uko vizuri. Tunasubiri tu siku ifike twende tukawakilishe timu yetu.
Mimi nina imani mchezo huo utakuwa ni mzuri kwa pande zote mbili, sio pande yetu mpaka wenzetu, sababu tunaenda kucheza mechi iliyokuwa kubwa. Siku zote mechi kubwa ina uraha yake, inakuwa mechi ya mbinu na kufunguka zaidi.
Aggrey amemaliza na sasa tukaribisha maswali kutoka kwa wanahabari.
Hapana shaka matokeo ya mchezo wa awali yatakuwa yanawapa jibu la nini cha kufanya, na nyinyi kama wachezaji mmeulizana nini cha kuingia nacho katika mchezo huo, na mmejengana vipi kama wachezaji kuhakikisha mnaendelea kuwepo katika mbio za ubingwa, maana nafasi iko wazi ya ubingwa.
Ni ndio mechi ya kwanza walitufunga na huu ndo mpira, ila ni ngumu sana katika mpira kupoteza mechi mbili. Mimi na imani mchezo huo utakuwa ni mzuri kwa pande zote mbili, timu itakayofuata maelekezo ndio itakapata matokeo.
Swali la pili.
Yes, mnaelewa individuality ya kikosi cha Yanga. Sasa nyie kama wachezaji wa Azam na yeye kama kiongozi wao, mmejiandaje kucope na ile mentality kwamba mnaenda kucheza na wachezaji ambao ni top player?
Naheshimu Yanga, ni kweli ina wachezaji wazuri, ila hata sisi pia ni timu nzuri, tuna wachezaji wazuri. Kama nilivyorudia mwanzo hapa, mtu wote atakayefuata maelekezo katika mchezo huu ndio atapata matokeo.
Swali la mwisho kwa nahodha. Yes.
Kwa kukazia hapo hapo maswali ya ziada, inaonekana sema mna wachezaji wazuri, lakini mara nyingi tunapokuja kwenye michezo ya michezo hii inaonekana performance yenu sio nzuri. Tatizo linakuwa ni nini?
Labda niseme wewe ndio unasema hivyo, lakini mimi nadhani wengine wanakuja kuangalia, mashabiki wanaona mchezo unakuwa ni mzuri.
Asante sana Aggrey Morris, tuwatakie mchezo mwema.
Asante.
Haya.
Na tumemalizana kwa upande wa timu ya Azam FC, kocha msaidizi Vivier Bahati pia nahodha Aggrey Morris wakiondoka namna hiyo, na sasa hivi punde tu wataingia kwa upande wa Young Africans ambao nao watawakilishwa na nahodha msaidizi, kipa kijana kabisa Karibu, lakini pia atakuwepo kocha wa makipa ambao wamekuja hapa kwa ajili ya tayari wameshafika.
Katikati.
Sasa nikabidhi kiti hiki tena kwa mara nyingine kwake Karim Dogo.
Asante sana. Tunaendelea ndugu zangu, na sasa tuko na kocha wa Young Africans Sports Club pamoja na nahodha wake. Ni wakati mwingine pia wa kufahamu kutoka upande huu baada ya kumalizana na Azam FC. Mwalimu, mnaenda kupambana na Azam FC ambayo imetoka kupata alama kadhaa ugenini ikiwemo sare ya mabao mawili dhidi ya Dodoma Jiji. Nyie mmejiandaje kuwavaa Azam FC katika mchezo wa kesho?
Nafikiri asante sana. Kitu cha kwanza namshukuru Mungu kwa kutuamsha salama na tuko hapa kwa pamoja. Nafikiri ni hali ya changamoto, kama wao walitoka kwa draw, sisi tuko na ushindi mfululizo. So na imani hapo, sidhani kama kuna mtu atatusimamisha. Sisi tunaendelea tu kama kawaida.
Mwalimu ametoa maelezo, lakini pia si vibaya ukielezea hali ya kikosi chako kama kuna wachezaji utawakosa kutokana na tatizo lolote lile, kabla hatujawaruhusu wanahabari waweze kuuliza maswali.
Nafikiri tuko vizuri, tumejiandaa vizuri na morali iko juu baada ya kushinda mechi mbili mfululizo. So nafikiri majeruhi pale ni Balama na Kisinda kidogo yuko 50-50. Hao ndio wako majeruhi, lakini watu wote wako sawa kwa mpambano wa kesho.
Haya, tunakaribisha maswali kwa kocha wa makipa Brother Kisiwa. Maswali? Karibu.
Mwalimu, tumeona katika michezo iliyopita miwili timu yako ina tatizo la kupata upepo kwenye mechi za mwisho. Sasa
Na wao wanataka kuprove kwamba na wao wanaweza kuwafunga nyumbani. Tahadhari gani mnaingia nayo na mmejipanga vipi kwa hilo?
Nafikiri Azam timu nzuri, timu inajitahidi na sisi ni wazuri zaidi kuliko wao. So hakuna tahadhari yoyote, sisi tunaenda pale kupambana ili kuchukua pointi 3. Hiyo tu ndio tuko nayo.
Swali la mwisho.
Coach, ujio wa kocha mpya Mohamed unaweza kuchangia kwa nyinyi kuondoka na alama tatu katika mchezo dhidi ya Azam?
Nafikiri football ni ile ile tu. Football haigeuki. Football ni ile ile tu. Isipokuwa inategemea una respect vipi na unapokea vipi.
lakini mpira ni ule ule tu. Hakuna tofauti yoyote. Unaona? So yeye ni changamoto. Mwambusi yupo na kochi amekuja mgeni yupo. So ni pati tu kushirikiana na tutapambana kama kawaida, hakuna tatizo lolote.
Asante mwalimu, na tukutakie mchezo mwema. Sasa tuzungumze na nahodha.
Nashukuru sana.
Yeah. Tunaweza kushift hapo. Ramadhani Kabwili, karibu sana.
Naam.
Naona umepewa jukumu la kuja kuwazungumzia wachezaji wenzio.
Asante sana. Ndio.
Yes, wanahabari wanasubiri kusikia kutoka kwako sasa. Kama wachezaji mmejiandaje kwenda kuivaa Azam FC ambayo kama ilivyoelezwa hapo awali au kama kumbukumbu zilivyo, katika mchezo wa kwanza mlifanikiwa kuwafunga kwao, leo wanakuja nyumbani kwenu, mmejiandaje kama wachezaji?
Kwanza nasema asante sana kwa kuweza kufika hapa salama. Si tu kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Ukiangalia hata mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Gwambina tumeweza kupata pointi 3 na magoli mazuri tu katika mchezo mgumu ambao ulikuwa unahitaji pointi 3 kwetu sisi. Mimi naamini kuelekea mchezo wa Azam tuna confidence nzuri kwa wachezaji, akili yetu ipo kuangalia mchezo huu kwa sababu ni mchezo muhimu sana, na endapo tukiweza kupata pointi 3 tutakuwa tumejiwekea malengo mazuri kuelekea katika ubingwa msimu huu.
Ndugu zangu wanahabari, tunatamani kusikia nini kutoka kwa Kabwili hapa sasa hivi. Kama kuna swali la nyongeza au maelezo yake yametosha kabisa.
Hapo. Labda umuhimu kama ni wachezaji kwenye mchezo wa kesho, umuhimu wa mchezo wa kesho unatafsiri kitu gani kuelekea katika mbio zenu za ubingwa?
Kwanza ni mchezo mgumu sana niweze kusema dhidi yetu ya Azam. Ukiangalia Azam ni timu bora, pia imecheza michezo ya ugenini, haijaweza kupoteza hata mchezo mmoja zaidi ya kudraw tu mchezo mmoja. Kwa hiyo kwetu sisi tunawaheshimu, lakini kwetu sisi tunahitaji pointi 3 katika mchezo wetu wa kesho dhidi yao, kwa sababu ni mchezo muhimu sana ili kuweza kujihakikishia huko mbele. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuna morali nzuri. Mimi nadhani ni wakati sahihi kesho kupata pointi 3 kwetu.
Swali la pili. Swali la pili. Asante sana Kabwili, tunakutakia mchezo mwema.
Asante na nyie, kazi njema.
Haya, asanteni jamani, tumefikia mwisho hapo.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.